Yaani wewe usifurahie Jay-Z amekujibu, anakujibu Derulo, wewe unafurahi. Wakati Rayvanny alikuwa na chat naye amekaa naye ndani. Yaani wewe una chat naye Rayvanny ampiga naye studio picha. Sisi tuko timamu sisi wa Afrika. Kulikuwa na haja gani ya yeye kuchukua ile picha? Ya, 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 ya. Ana ile anatuonesha Derulo. Yeye ni yes, anajamii ni msanii mkubwa. Si ana pesa.
Alikuwa anafurahia namna alivyojibiwa na Jason Derulo.
Mimi ninachojiuliza, upepo Mwambino na upepo yule mwamba wakitoa ngoma, ninachojiuliza itaenda wapi? Hivi unajua Mwambino ameshapiga ngoma na Rick Ross?
Waka waka.
Rick Ross alimtagi. Taratibu hapo twendeni. Asubuhi kafuta picha zote. Kwa nini? Nio mpaka nyimbo ikavuja. Na huyu msanii wa katikati hapa. Huyu msanii wa katikati hapa nani yule? African nini?
African Beauty.
Yule mwamba nani anamuita yule? Yes.
Omarion.
Yes. Zile ngoma zote zile sikufichi. Sawa bana. Alifanya na watu ambao wana haki, lakini zimempeleka wapi?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji, nadhani uko poa kabisa na unafahamu kitu ambacho kili happen juzi, lakini Ding'ano alikuwa bado hajazungumza bwana, au sio? Sasa Diamond aliposti chat ambazo alikuwa na chat bwana kwenye DM ko na mwanamuziki kutoka Marekani Jason Derulo. Diamond anasema kwamba kuna collab ambayo inakuja kati yake yeye na Jason Derulo, au sio? Nikaona meneja Ding'ano nije hapa kwake atie neno. Bwana meneja Ding'ano ni aje?
Yente mwanangu.
Kama kawa.
Sure, sure.
Nadhani uliona siku ya juzi mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, Simba la Masimba Dangote, mwamba huyo alitawa wezombi alitamba kweli kweli baada ya kujibiwa bwana DM zake, na hii ni mara chache wasanii kujibiwa, yani wasanii wa kibongobongo. Ukiona mwanamuziki wa kibongobongo amejibiwa na mwanamuziki kutoka Marekani, mwanangu, hiyo ni kubwa sana. Sasa Diamond alijibiwa DM zake na Jason Derulo, nikaona nije kwako. Ulionaje Diamond kuweka wazi kwamba ana collab na Jason?
Kajishushia tu heshima yake. Kwangu mimi kajishushia heshima.
Kivipi?
Unajua mziki una time. Sawa. Mziki sio kama mchele ukinunua leo basi upo tu mwezi mzima utakula. Mziki ni kama tunda. Sawa bana? Unachukua leo tunda, unakula kama bichi, kesho likiiva unakula. Umeelewa sijui? Mimi kwa upande wangu Mwambino hapa kajishushia timing tu. Sasa zile chat za muda gani? Sikiza nikwambie kitu. Ana kwa kutokea. Sasa okay, yeye amepost sijui amechat sijui na Derulo sijui nani sijui nini sijui nini sijui nini. Sasa nimeona tu hapa katikati hapo vup Rayvanny naye kumbe mwamba ana picha naye miaka 5 nyuma. Umeelewa sijui? Labda niongee ukweli, sawa bana. Diamond kufanya kazi na Derulo sio kazi yake. Yaani Diamond kwa kichwa anachokitafuta yeye, yule sio msanii wa kufanya naye kazi.
Kwa nini sasa?
Wewe Derulo unamjua?
Derulo.
Tunamjua long time ago. Sawa. Alafu sio msanii wa kumshibisha Diamond kwenye ndoto anayeiota Diamond.
Ina maana Johnson hana.
Wewe umeshamwona Burna Boy ana ndoto za kufanya kazi na wasanii wa zamani Marekani?
Burna Boy mwenyewe.
Au Wizkid? Au Davido? Wana ndoto za kufanya kazi na kina Chris Brown, Dambichi, na Tyga, wenye upepo wao sasa hivi duniani. Bado wapo kwenye linki zenye upepo. Umeelewa sijui? Sasa wewe leo yuko kufanya kazi na Busta. Sawa. Alikuwa mtamu kipindi hicho, lakini biashara imeisha.
Busta Rhymes
Lazima tuongee ukweli.
Kwani ngoja kwanza, Busta Rhymes upepo umeisha?
Nimekuambia mimi naenda na time. Time ikisha kuacha kubali brother. Usiforce vitu. Umesoma? Sasa mwamba anaforce vitu ambavyo havipo. Ameona ile hajatrendi, kaenda wapi Ufaransa sijui wapi sijui kule. Si ndio? Ne France sijui wapi nyinyi wasomi nasema France. Sisi Waswahili tunasema Ufaransa. Nyinyi wasomi nasema France. Kaitwa pale. Mipango imeisha. Kwa hiyo kuna muda lazima tukubaliane na ukweli. Time ikisha kupita imepita. Tafuta watu ambao unaamini kabisa utakuwa na ndoto watakupeleka mbali. Okay. Wewe unataka kuniambia okay, Diamond kwa mfano leo hii akitoa ngoma na Burna Boy au na Wizkid au na Davido na akifanya ngoma na wewe Derulo, wapi naenda? Yaani kwa mfano ndo pap mwambie yuko na Burna Boy. Huyo Derulo mwenyewe mchumba anasubiri yani.
Umeelewa sijui? Kwa sababu sasa hivi dunia mzima inawaangalia Nigeria. Na mziki sasa hivi duniani huko Nigeria, ndio maana hata wanamuziki wa Marekani, nchi zote za Ulaya wanaomba collab kwa Nigeria. Sijui umeelewa?
Wewe ulitamani kumuona Diamond anafanya kazi na Wizkid, Burna Boy,
akina Chris Brown, akina Tyga, umeelewa sijui? Ndio wenye upepo wao. Au sio bana? Kidogo akina Bieber. Umeelewa sijui?
Justin mwenyewe.
Wale uko hapa dola 4,000 tu, unapiga nao kazi.
Dola 4,000 milioni kama 9 hivi.
Dola 4,000, dola 5,000 au dola 10,000. Umeelewa sijui? Wale wana nao wanaelewa. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku Mwambino hatakiwi kufanya kazi na yule mwamba, sio kwa ubaya. Ni msanii mzuri, lakini kwa sasa hivi hana mambo yoyote kwenye mtandao, hana nyimbo yoyote duniani no hit. Yaani yupo yupo tu kama wasanii wetu wengine ambao wamekauka hapa mjini.
Ngoja kwanza, Johnson ana ngoma ina views bilioni 1.7.
Nyimbo hiyo mimi naiangalia niko darasa la kwanza. Wigo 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 wigo. Naangalia sebuleni hivi, niko darasa la kwanza. Mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Wigo wigo.
Na nilikuwa naipenda, sio uongo. Nilikuwa napenda yale mambo mambo ya mle ndani mle.
Ile na miaka kama 7 hivi.
Wapi? Nani kasema? Google hapo uone. Wigo wigo na miaka 7 hapa. Iko ndo kipindi mwamba na hit. Mwenyewe sijui. Hivi unajua yule mwamba ni ndugu yake nani? Yule ni mjomba wake Chris Brown, wewe unajua?
Hujasikia.
Chris Brown yule ni mjomba wake.
Ngoja kwanza.
Nyinyi mfuatilie muziki. Googeni hapo muone.
Hebu irudie, ngoja kwanza.
Alianza kutangulia kwenye game ni huyu mwamba. Derulo.
Unasema kwamba Johnson ni
Chris Brown? Huyu Derulo sio Derulo sio nani sio mnamuita huyu. Ni mjomba wake. Na ndo ameanza game huyu mjomba. Sawa bana, ndo Chris Brown ndo kuja baadaye.
Kwa hiyo Chris Brown na Jason Derulo Mtu na mjomba wake.
ni mtu na mjomba wake. Hiyo iko wazi au nyamjui? Mimi nafahamu hiyo kitu. Google tu hapo, ukimaliza kipindi hapa Google hapo. Utaona hapo. Umesoma sijui. Lakini wewe umeshamwona Chris Brown anamsupport mwamba. Nataka nikupe hapa chachu. Unaijua kwa sababu gani Chris hiyo ni mjomba wake, lakini unajua Chris Brown haina msupport mwamba. Angekuwa anamsupport, mimi naamini kabisa kwenye albamu za Chris Brown yule mjomba wake yupo. Lakini kwa nini anamsupport? Maisha yanazunguka. Mwamba kipindi iko kwenye hit, dogo iko school anasoma, si ndio bana? Kila kihitaji msaada zero. Alafu mwamba anapiga mashow kwenye madunia mengine. Sijui umeelewa sijui.
Johnson huyo.
Yes. Lakini mwisho wa siku maisha yamebadilika, dogo naye kaja kuchukua kijiti. Umesoma sijui. Na ndo maana nyimbo zote za Chris mjomba hata kwenye albamu hayupo. Kwa nini? Na mjomba wake yule. Yeye ndio yuko wazi, siongopi wala sidanganyi. Nenda ka Google utaona. Na ameanza mziki mwamba long time ago. Huyu mwamba anaanza mziki, sisi tuko matumboni. Umeelewa sijui? Mpaka sasa hivi tunakuwa mwamba anaimba mziki, sio bana? Kupiga naye collab sio kwa ubaya. Sawa, lakini je, Mwambino kwa jinsi sasa hivi upepo wako ulivyo na upepo wa yule mwamba, hiyo ngoma itaenda wapi? Ndio tunachojiuliza hapa.
Ngoma haitafika popote.
Mimi ninachojiuliza, upepo wa Mwambino na upepo yule mwamba wakitoa ngoma, ninachojiuliza itaenda wapi? Hivi unajua Mwambino ameshapiga ngoma na Rick Ross?
Waka waka.
Rick Ross alimtagi. Taratibu hapo twendeni. Asubuhi kafuta picha zote. Kwa nini? Nio mpaka nyimbo ikavuja. Na huyu msanii wa katikati hapa. Huyu msanii wa katikati hapa nani yule? African nini?
African Beauty.
Yule mwamba nani anamuita yule? Yes.
Marion.
Yes. Zile ngoma zote zile sikufichi. Sawa bana. Alifanya na watu ambao wana haki, lakini zimempeleka wapi? Sijui unanielewa? Kwa hiyo lazima kipindi kile kile Mwambino wakati anapiga goma huko sijui na Davido, sijui ku Rick Ross, huko sijui ndo akina Nio, sijui yao, huko sijui na nani umenitajia Africa Beauty nani sijui, unajua zile. Unajua hapa kuna miaka fulani Mwambino alichafua. Sasa kipindi kile kile ndio ulikuwa muda wa kupita mwamba. Sawa. Sio muda huu, muda huu analazimisha huu muda wa chaki na Harmonize na Rayvanny.
Lakini nikurudisha hapa nyuma, Jason Derulo ngoma yake kubwa ina watazamaji bilioni 1.7. Hii ni Swala, not Wigo Wigo, ni Swala.
Mara mwisho nakumbuka.
Swala. Hii ni Swala alifanya na Nicki Minaj na Ty Dolla Sign.
Ndio. Mara mwisho uliniuliza swali, ngoma ambayo ina viewers nyingi ya Baba Shumuda ni ipi, unakumbuka?
Nicki Minaj.
Si ndio? Lakini mwisho wa siku Babu Shumuda alivyopiga naye ngoma Harmonize hajamtagi.
Alimtagi.
Hajapost kazi zake Marekani, kwenye maklabu apigi show ile nyimbo, kwenye nchi tofauti tofauti apigi show, apigi support, ndio muziki wataka vile. Kwa hiyo hata kama mwanamuziki kapotea, si ndio bana? Lakini yule mwanamuziki unavyomtagi mwanamuziki wa Tanzania, alafu kwenye maklabu unavyoenda kupiga show zako na nyimbo zile unapiga, watu wanajiuliza hii ngoma nani? Kwa hiyo kuna upepo kidogo na kupataga hapo. Sawa. Sasa msanii anatoa ngoma hata kutaga asubuhi kafuta ngoma zote.
Kwani Rick Ross
Kafuta picha zote, sijui ugomvi wao ni nini. Nio vile vile hivyo hivyo akumtagi akafuta picha zote. Nio anapiga show kwa Ulaya huko, anashindwa kuipiga ile ngoma. Kwa nini?
Kwa nini tulizani hapa? Ile ngoma na kipindi kile yo sawa, alikuwa ameshuka kidogo kwenye hit. Unajua zile, lakini bado ni wa moto. Umesoma sijui, lakini kwa nini yule mwamba kwenye maklabu sawa bwana, kwenye maredio ya Ulaya na kwenye sehemu tofauti tofauti, mbona ile ngoma ipigi kama Babu Shumuda akienda Marekani, akienda Ujerumani, akienda Uingereza, anapopokelewa pale Babu Shumuda anagongwa. Mzungu anajiuliza hii ngoma nani? Babu Shumuda nani? Tanzania nani? Harmonize unaenda Bashaza mkifanya hey, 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 ngoma imekuja. Si ndio bwana? Ila kwa nini mwamba hadi kuna msanii mmoja wa kike alifanya kazi Mwambino akaimba mwishoni kabisa. Alasha nani? Lasha Kelly, sijui Kelly nani, sijui Elisha nani, sijui Na sasa kwa nini Elisha Keys alivyopost ile picha ameposti yeye tu kwenye sauti yake?
Elisha Keys, Elisha Keys.
Kwa hiyo ni sauti ya mwamba ameitoa. Na kwa nini hakumtagi? Hapa kuna shida.
Okay, na maana wanataka kuniambia kwamba Rick Ross akipata show ni lazima apige ile ngoma ya waka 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 waka.
Umeelewa sijui? Kwa nini Babu Shumuda anafanyaje? Eh? Yule nani, yule demo aliyepiga naye ngoma ya Miss Bantu, nani?
Spice.
Mbona akipiga mashow huko ile ngoma anaipiga nini Miss Bantu? Kwa nini?
Anaulizwa huu nani huyo ndani?
Mara ya mwisho hapa, mara ya mwisho Chris Brown akaenda kupiga show nchi gani sijui hapa. Sawa bana, hiyo interview nitaionyesha baadaye. Nchi gani sijui hapa. Yule mamba anaulizwa, wewe msanii wa Afrika Mashariki nao nampenda, anakuambia Alikiba na Harmonize.
Chris Brown.
Nyie mfuatilie blog za Ulaya.
Hajamtaja Diamond Platnumz.
Amesema kwanza Alikiba. Yaani msanii wa Afrika Mashariki alisema kwanza anayemfahamu yeye ni Alikiba kwa sababu ni msanii ambaye anamtambua muda mwingi mpaka sasa hivi. Wa pili ni Harmonize. Mbona hajamtaja huyu Mwambino?
Kwa hiyo Chris Brown alishawahi kumtaja Harmonize na Alikiba.
Sio alishawahi, kwenye show ameshaulizwa na kwenye vipindi kabla ya kupiga show ameshaulizwa. Kwani Burna Boy Ujerumani aliulizwa nini kuhusu Harmonize? Afrika Mashariki baada ya kina Chameleone kufanya kazi nzuri kipindi hicho na kila kitu, sasa hivi kuna watoto wadogo, alafu na nchi inaitwa Tanzania. Sawa bana, iko moto sana kimziki. Nani anakufurahisha sasa hivi? Anakwambia ni Harmonize. Ndio msanii ambaye unamuona kabisa anapambana, anatoa magoma, anaeleweka. Sio kwa ubaya. Anaongea kitu ambacho kipo. Sio, unanielewa? Sasa kwa nini wewe watu wako wote unapiga nao ngoma hawa hawakutagi, hawakusapoti, hawaposti kazi zao? Nini? Hapa lazima tuulizane mafans. Mimi nilibidi huyu Mwambino alivyofanya kazi na Rick Ross, ile ndio njia kuto. Wewe unamjua huyo Rick Ross mpaka sasa hivi wa moto huyu. Lakini mwamba kwa nini alifeli pale? Kwa nini yani kwa nini kupambana pale? Kasema njia ndo hii, huu ni muda wa makolabo West, wapi Nigeria, Ghana, Marekani. Nigeria, Ghana, Marekani. Hata alivyoongea kwamba sasa hivi nashindana na wanamuziki wa Nigeria, tulimuelewa kwa sababu tulishaona amepiga hatua. Sio umeelewa sijui. Lakini mwisho wake karudi kwa Rayvanny. Huku anaonesha post ya chat ya Derulo, Rayvanny ana post Derulo yuko kwenye studio amepiga naye picha na muangalia. Dharau hizo. Dharau hizo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajishushia heshima wenyewe kwa watoto wadogo. Yaani mwisho wa siku Big anajikuta anashindana na Harmonize na Rayvanny. Umesoma? Kulikuwa na haja gani ya yeye kuchukua ile picha? Ya, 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 ya. Ana ile anatuonesha Derulo. Yeye ni yes, anajamii ni msanii mkubwa. Si ana pesa.
Alikuwa anafurahia namna alivyojibiwa na Jason Derulo.
Yaani wewe usifurahie Jay-Z amekujibu, anakujibu Derulo, wewe unafurahi. Wakati Rayvanny alikuwa na chat naye amekaa naye ndani. Yaani wewe una chat naye Rayvanny ampiga naye studio picha. Sisi tuko timamu sisi wa Afrika.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.